Lakini gobore hili linaweza likakuua na likaleta madhara kwako. Hawa ni watundu, wametafuta bomba, wametengeneza, na kadri mtutu unavyokuwa mrefu ndivyo unavyoleta madhara zaidi. Kwa hiyo linapigaje? Huu ni msumari, Na hii ni spring, na hii hapa nako ni spring, lakini unaona cocking handle, yaani hii ni cocking handle hii, unaona ukifanya namna hii, unaona naweka hapo hapo tayari amesha koki. Kwa hiyo anapokuwa ameweka hapa baruti, na haya hivi virisasi vidogo vidogo, unaona hivi ambavyo anatengeneza. Sasa akiweka humu anaingiza, anashindilia, na akiweka hapa baruti, na maana baruti ikigongwa inalipuka. Kwa hiyo ikilipuka inatoka na hiki, kwa sababu imelazimishwa itokee kule. Kwa hiyo unakuta ukiangalia unaona kama vile haiwezi kuleta madhara, lakini hii ndio trigger yake. No. No. Kwa hiyo tusingelishauri hawa. Ndio maana wakati wa wakoloni watu kama hao walikuwa wanakatwa mikono ili kwamba wasiendelee kutengeneza vitu kama hivi, lakini si jambo zuri sana, ni hatari sana. Kwa hiyo hili ni gobore homemade gun ambaye ni hatari pia na inaweza ikaleta madhara makubwa sana. Lakini hii ni shotgun. Hii ni shotgun na yenyewe inafanya kazi kama kawaida. Unaona hapo umeshafungua ko. Kwa hiyo atapiga. Kwa hiyo unaona haya. Kwa hiyo hizi ni silaha ambazo tumeweza kuzikamata kwa wale watu watatu. Lakini na hizi ndo gololi. Hizi ni gololi ambazo mtu anatengeneza vipande vya vyuma na gonga gonga, lakini ni hatari na anaweza kuviweka vingi tu kwa kupitia mtutu, alafu vikiachiwa hivi vyote hivi, kwa hiyo vinaleta madhara makubwa sana kwa yeyote yule anayekumbana nazo. Na katika hii ni powder ambaye inadhaniwa kuwa kwa sababu ana silaha ni kama baruti. Na hii nikiangalia inawezekana wamechubua kwenye viberiti. Ninazo taarifa kama mbili. Taarifa ya kwanza ni kuhusiana na uhalifu ambapo kupitia doria zetu tunazozifanya pamoja na misako katika mkoa wetu wote, tumeweza kufanikiwa kukamata silaha mbili za moto, ikiwa ni shotgun namba 8638 7 pamoja na gobole lisilokuwa na namba, lakini na goroli 5 ambazo zinatumika kama risasi na powder ambaye ni poda inayotumika kama vile baruti. Kwa hiyo na tukio hili limeweza kutokea kule katika wilaya yetu ya Chamwino, eneo la Mpwayungu, ambapo tuliweza kuwakamata hao wanaume watatu wenye miaka 35, 45 na 60. Na taratibu za kuwafikisha mahakamani zinaendelea, lakini inaonyesha kwamba watuhumiwa hawa aidha wanazitumia silaha hizi katika kulinda mazao yao. Tatizo linakuja, silaha hizi hazina vibali vya kisheria. Tunaelewa kwamba Shotgun unapewa kibali kwa kuomba, lakini gobore unapewa kibali na halmashauri, nako linasajiliwa kwa kupewa namba, lakini wao hawana kibali chochote kile. Kwa hiyo tumeweza kuwakamata kwa kupatikana na hizi silaha mbili. Katika hilo niwaonye wananchi, inawezekana kweli kabisa silaha hizi labda walikuwa nazo kwa nia njema, lakini sasa kwa kitendo cha wao kuto kufuata taratibu za umiliki wa silaha, na sisi taratibu za umiliki wa silaha vibali tunatoa, na kila wakati tunapitisha vibali vingi tu vya watu wanaoomba hizo silaha. Kwa hiyo wananchi wazingatie sheria, na ndipo hapo tunasema utii wa sheria bila shuruti. Lakini jambo la pili ni kuhusiana na sikukuu. Kumbuka kwamba kulikuwa na mfungo wa siku 40 kwa Wakristo wote duniani. Wale walioweza kujaliwa walikuwa wameweza kufunga kwa siku 40. Sasa nafikia kilele kuanzia leo, ambaye leo ni Ijumaa Kuu, kwa ajili ya maandalizi ya Pasaka ambayo inatarajiwa kuwa tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka wa 2022. Na sherehe hii husherehekewa na walio waumini na hata wale ambao sio waumini wa dini ya Kikristo. Tukichukulia katika taifa letu wa Tanzania kwa umoja wetu, tunashirikiana katika hizi sherehe zote za kidini. Jukumu la jeshi la polisi katika sherehe hizi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, majeshi yetu pamoja na private security companies na walinzi wa kijamii, vikundi mbalimbali vya ulinzi shirikishi vya kijamii, ni kuhakikisha kwamba sherehe inasherehekewa kwa utulivu na amani kabisa kwa mwana Dodoma. Hii itatokana tu na sisi kama jeshi la polisi na wenzetu wote tunaoshirikiana nao kuimarisha usalama wa watu wetu wote kwa kufanya doria za mitandaoni za miguu, tumia mbwa na farasi, pikipiki na magari katika kipindi chote cha sherehe hii. Kwa hiyo watakapotuona wananchi wetu tukiwa tunapita katika mitaa mbalimbali, basi waendelee kutuunga mkono na kutupa ushirikiano. Na pale wanapoona viashiria vya uvunjifu wa amani, namba zetu za simu wanazo na tumekuwa nazo muda mrefu, tuna mashirikiano nao. Kwa hiyo watujulishe mara moja ili tuweze kuweka utengamano pale ambapo panaonekana panataka kuleta mushkeli. Natoa wito kwa wananchi na wakazi wa Dodoma kuchukua tahadhari ya kutosha kabisa kutoacha nyumba zao pekee bila mwangalizi. Najua katika shamra shamra hizi watu hufurahi kupita kiasi na kuacha makazi yao bila uangalizi. Kwa hiyo wachukue tahadhari hizo. Viongozi wa dini, kwani tulikwisha kuelekeza kila dhehebu kuwa na kamati za ulinzi na usalama katika nyumba zao za ibada. Hivyo kamati hizi ziimarishwe ili ziweze kusaidia Kuona usalama. Mathalani mtu ameenda na gari lake pale, ameenda na baiskeli, ameenda na pikipiki kusali. Kwa hiyo sio anaenda kusali alafu akitoka baiskeli au pikipiki haioni tena. Kwa hiyo tungeliomba hizi kamati za ulinzi zilizoko katika maeneo yetu ya ibada basi wawe makini pia na kuona kwamba kuna kuwepo na usalama wa kutosha. Pamoja na kwamba tutatoa askari wetu, lakini makanisa ni mengi sana na nyumba za ibada ziko nyingi. Kwa hiyo ni vema nao wakachukua tahadhari.